Leo katika elimu na maarifa tunaenda kuangazia zaidi juu ya utengenezaji wa bidhaa za viwandani, si nyingine bali ni dawa ya madoa kwa jina maarufu huitwa Jiki. Kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakinifuata na kuniuliza somo hili na wengine wakihitaji kuwafundisha, nimekuwa nikiwafundisha na wengine kuwaelekeza, lakini nimeona ni vema ni share nawe kwa video hii ili angalau nawe uweze kuelewa, japo ni kwa njia ya audio, yani kwa njia ya kusikiliza sauti. Kikubwa wewe ambacho unatakiwa ukifanye, sikiliza kwa makini na kisha unaofanya kwa vitendo, kwa sababu si nzito sana, si somo ambalo ni gumu, ni somo jepesi sana ambalo unafundishwa kwa hapo hapo na kuelewa kwa hapo hapo, kwa sababu somo hili la utengenezaji wa dawa ya madoa ama dawa ya kuondoa madoa ama jiki halina malighafi nyingi, lina malighafi mbili tu ambazo zinahusika kutengeneza dawa ya madoa, yani jiki kwa jina maarufu. Kwa hiyo ili kutengeneza dawa ya madoa ama dawa ya kuondoa madoa, kuna malighafi ambazo ni lazima uweze kuwa nazo. Ndugu mfuatiliaji na msikilizaji wa Mwanga TV, kikubwa kabisa husika na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kama nilivyokuambia kwamba tunajifunza namna ya kuweza kutengeneza sabuni ya madoa, yani jiki kwa jina maarufu. Hapa tuanze mara moja, kwa sababu tunaona tunapoendelea kuongea mambo mengi kuna watu wanatamani kuweza kuelewa ni namna gani ya kutengeneza na waweze kutengeneza. Kama nilivyokuambia kwamba ni malighafi mbili tu ambazo zinahusika kutengenezea dawa hii ya madoa, na malighafi zenyewe kama ndio unaanza, mtaji ni shilingi 6,500 tu. Ukiwa na 6,500 una uhakika wa kuanzisha utengenezaji ama uzalishaji wa sabuni ya madoa, yani jiki, na kisha ukaenda kuuza, ambapo faida yake itakuwa ni mara tatu ya mtaji ambao umeutumia katika kutengeneza bidhaa hii, yani dawa ya madoa ama jiki. Kemikali ya kwanza ambayo inatumika kutengenezea ni bleach. Kemikali ya pili ni soda ash light, na namba tatu ni maji. Katika kutengeneza dawa hii ya madoa, lazima uweze kuzingatia vitu hivi vitatu ambavyo ndivyo utaenda kutengeneza ama ndivyo itakavyotumika kutengeneza dawa hii ya madoa. Kwa hiyo hapa tunaingia moja kwa moja katika swala zima la utengenezaji. Kikubwa kabisa, unaweza ukachukua kalamu na karatasi kisha ukaanza kuandika na baadaye ukafanya rejeo. Utachukua bleach utaweka katika maji, kisha utachukua soda ash light utaweka katika maji. Maji yako yatakuwa na ujazo wa lita 10. Kisha utaikoroga, utakoroga kabisa kwa pamoja. Baada ya kukoroga, unaona kabisa vimeshakorogeka, vimechanganyikana vizuri, unaacha iweze kutulia. Katika kukoroga, utakoroga kuelekea upande mmoja kama tunavyofanya siku zote katika utengenezaji wa bidhaa zetu. Koroga kuelekea upande mmoja. Baada ya hapo, iache kabisa iweze kutulia. Baada ya kutulia kabisa, imepoa, utaona chini kule kama kuna vitu fulani vyeupe vyeupe hivi. Basi chukua sasa yale maji, yale maji ambayo kuna ya korogo umechanganya bleach na soda ash light, na kisha uweze kuchuja. Baada ya kumaliza kuchuja sasa vizuri, hayo maji uliyoyachuja, hiyo sasa ndiyo dawa ya madoa, yani jiki. Kwa hiyo unaweza ukaweka kwenye chupa zako ama vifungashio vyako na kisha ukapeleka sokoni. Ila hakikisha unapokuwa unatengeneza, kwa sababu hizi ni kemikali, fuata maelekezo yote ambayo tumekwisha kujifunza kwa ajili ya kukinga mwili wako. Yaani uhakikishe umevaa gloves na barakoa pia, kwa sababu hizi ni kemikali. Baada ya kumaliza kuchanganya na kuona kwamba tayari imekamilika, basi uweke kwenye vifungashio vyako na kisha uweze kupeleka sokoni. Na ndio maana nimekuambia kabisa katika masomo ya utengenezaji wa bidhaa za viwandani, hili somo lina malighafi chache, yani malighafi mbili tu za viwandani na ya tatu ni maji. Kwa hiyo ni bleach, soda ash light pamoja na maji. Maji yenyewe ni lita 10.
Pia nakusihi kama ndio mara yako ya kwanza, hakikisha una subscribe kisha unagusa alama kengele ili kila tutakapokuwa taarifa zetu uweze kuzipata kiurahisi zaidi. Jina langu ni Casus Mwanga.